Neo is red kama ambavyo mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakituma meseji wanakuambia bwana vipi bwana Neo Maema atakaa nafasi ya nani pale?
Yaliyomo yamo.
Kwamba vitu vimo, lakini tumemwona kwenye CHAN, Ashraf umemwona Neo kwenye CHAN.
Naam.
Mechi ya kwanza watu walimsema kidogo pale, hakuwa na average nzuri ya kuperform, lakini baadaye ameonyesha performance nzuri. Sasa nafasi yake ndani ya Simba pale, unamzungumziaje?
Yeah. Labda kwa watu ambao walikuwa hawamjui ndio wakamuona kwenye ile mechi ya mwanzo, lakini ni mchezaji mzuri ambaye tunafahamu alikuwa anacheza Mamelodi na bado ni mchezaji wa Mamelodi kwa sababu anajiunga Simba kwa mkopo akitokea
Yeah.
Ndio.
pale Mamelodi. Na unajua Afrika sasa hivi ukizungumzia timu kubwa huwezi kuacha kuitaja Mamelodi pia.
Ni kurekebisha kidogo Ashraf, samahani.
Okay.
Mamelodi wameachana naye permanently. Na ndio maana alipewa thank you.
Dirisha. Okay.
Mwanzoni previously mawasiliano ya mwanzo ilikuwa ni kwa mkopo, lakini
Ilikuwa ni mkopo eh? Okay.
Yes.
sasa hivi ni permanent departure. Kwa hiyo ameondoka Mamelodi Sundowns na ameondoka kwa masharti.
Naam.
Ili wamrelease moja kwa moja awe hana uhusiano nao wa kimkataba, ilikuwa akubali kwamba hatojiunga na klabu yoyote ya South Africa.
Oh.
Ndio sharti kubwa alikuwa amemwekea hilo. Kwa hivyo amesaini mkataba wa mwaka mmoja Simba kama mchezaji wao na sio mchezaji ambaye yuko pale kwa mkopo.
Naam, naam. Ndio.
Okay.
Naam.
Amefanya clarification kamanda.
Naam, imekaa vizuri.
Yes, kwa hiyo ni mchezaji mzuri, hakuwa Mamelodi kwa bahati mbaya. Sometimes inatokea tu kwenye mechi kutokuwa vizuri. Nadhani kila mtu anaweza akawa na siku mbaya pia kazini.
Naam.
Lakini kiujumla ni mchezaji mzuri ambaye anaenda kuongeza kitu kwenye eneo la kiungo. Ni kiungo wa katikati ambaye anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji pia na kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo Simba amepata mbadala sahihi pia ambaye anaenda kuleta changamoto kwenye lile eneo la kiungo. Ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza michuano mikubwa kama ya klabu bingwa barani Afrika. Mazingira ya Tanzania hayawezi kuwa shida kwake pia, lakini pia kocha Fadlu Davids anamfahamu kwa sababu akiwa anafundisha kule South Africa ashawahi kumuona akiwa anacheza. Kwa hiyo anaenda kufanya kazi na mchezaji ambaye anamfahamu pia na anajua ubora wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwenye timu kupata wachezaji ambao wana hiyo experience kubwa, maturity yao ni kubwa kweli kweli. Hawezi kuwa mchezaji wa kawaida. Yaani ukimsikia mtu anam underrate Neo Maema ni huyo mtu ambaye amfahamu au pia maybe atakuwa ni opponent wa Simba, lakini kuzungumza ule ukweli ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye ile timu.
Naam. Kabisa. Ashraf, Neo Maema anaweza kwenda kuanza moja kwa moja kikosi cha kwanza cha Simba kwenye position ambayo anacheza ya kiungo, kwa maana mwalimu atajua namna ya kumtumia kama ni namba 8 ama namba 10. Anakwenda kuanza moja kwa moja.
Yeah, mpaka Fadlu amemsajili, maana yake tayari amemfanyia analysis na amejua ni mchezaji mwenye ubora kiasi gani.
Yeah.
Faida ya Neo ni uzoefu aliokuwa nao, lakini ubora ambao yupo nao, na kiukweli ni kwamba ukitaka kwenda kufanikiwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kama Champions League pamoja na shirikisho, lazima uwe na wachezaji mithili ya Neo Maema.
Naam. Ndio.
Tactical wanaweza kawa ni wanauelewa mkubwa zaidi kimbinu, lakini daraja la kiufundi ni la hali ya juu, lakini pia upatikanaji wake kiwanjani, hana rekodi nzuri ya kupata majeraha, ni mtu ambaye anaweza kana patikana zaidi kiwanjani. Kwa hiyo walimu at least wanahitaji upana wa kikosi, lakini sio upana uliopitiliza, kwa sababu ili ujaribu kuambukiza morali ndani ya timu, hakikisha na wachezaji ambao kwa asilimia kubwa unaweza ukawatumia, unanielewa? Na ndio maana hata Fadlu sajili ambazo anazifanya analeta wachezaji ambao anaamini atawatumia, labda litokee, kuna mambo mengi kwenye football ambayo anaweza akatokea mchezaji akafika na vitu visiende sawa sawa, kwa sababu kwenye football pia hata kwenye maisha ya kawaida hutakiwi kuwa na matarajio makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unamleta mchezaji lakini unaomba aperform kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Na ukisema namna gani atatumika ndani ya Simba, unajua Juma na Mkai, Neo ni versatile player, lakini namna ambavyo anaweza kutumika kwa namna tofauti tofauti ni kutokana na uelewa aliokuwa nao wa football.
Naam. Okay.
Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anatumika kwenye timu ya taifa ya South Africa kwenye CHAN, hakuna utofauti mkubwa na namna ambavyo alikuwa anatumika chini ya Lulan, kwamba ni kiungo mshambuliaji ambaye hawezi kuwa pembeni sana wala hawezi kuwa ndani sana. Kuna eneo huwa anaweza akacheza, yani tunasema ni inside forward, mtu ambaye anaweza kana shambulia zile nusu nafasi katikati ya kiwanja.
Yeah.
Na Simba anahitaji kiungo mshambuliaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Nimewahi lisema hili ni kwa sababu ya football siku hizi imekuwa na mambo mengi sana.
Yeah.
Unahitaji wachezaji ambao Wanaweza wakabite press ya mpinzani, kwa maana kushinda shinikizo la mpinzani, wanaweza wakaprogress kusaidia kuhamisha mpira kwa haraka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini kitu pekee ambacho Neo anatakiwa kuboresha kwenye game yake, nafikiri ni kuwa na mwendelezo uliokuwa bora. Yes, huwezi kuwa na kiwango kile kile katika kila mechi, lakini at least utengeneze statement ambayo utakuwa unatoa kilichokuwa bora kwa mwendelezo zaidi. Na vitu ambavyo mara nyingi vinamwangusha hata kwenye game yake ni hivyo. Consistency tunaizungumzia hapa sio mechi baada ya mechi, hata kwenye game moja kuna muda anaweza kawa na game nzuri sana and then kuna muda anaweza akawa yuko down. Kwa nafikiri hilo lipo ndani ya uwezo wake, kwa sababu ni mchezaji mwenyewe anaweza akaamua kwamba okay, naweza nikapick game yangu ikiwa katika level ya hali ya juu zaidi, as long as atakuwa hana majeraha na akapewa nafasi kwenye kikosi.
Kamanda ni moja kati ya wachambuzi ambao unafuatilia sana soka la Afrika Kusini. Neo Maema umemtazama na umemfuatilia. Tunataka tupate takwimu zake, namba zake zinasemaje. Lakini je, kwa wachezaji waliopo Simba kuna mchezaji wa kufanana na Neo Maema kwa style of play, namna anavyocheza?
Bian, Neo Maema ni pure attacking midfielder na ni attacking midfielder ambaye ni wale tunasema pass first attacking midfielder.
Na. Okay. Oh.
Yaani aina yake ya uchezaji ni ya kufacilitate zaidi kuliko kufunga. Kwa hiyo hata ukiangalia namba zake za kufunga sio kubwa sana, kwa sababu msimu bora ambao amekuwa na magoli alifunga magoli 7.
Ndio.
Lakini zaidi yeye ni mtengenezaji zaidi, na ndio maana hata kwa mfano ukiangalia in terms of games played ni kwenye misimu hii miwili iliyopita ndio game time yake imepungua, lakini ukiangalia anasajiliwa Mamelodi Sundowns msimu wa kwanza anacheza game 36, magoli 4, assist 8. Msimu wa pili anacheza game 39, magoli 7, assist 5. Msimu wake wa tatu na Sundowns mechi 28, mashindano yote, goli 1, assist 2. Na msimu huu uliopita, msimu wa 24-25 alicheza jumla ya mechi 18.
Ndio.
Sasa ukiangalia idadi ya
Mechi 18 amefunga ngapi?
alifunga goli 1 peke yake, hakuwa na assist.
Assist? Ah, okay.
Ukiangalia idadi ya mechi alizokuwa anacheza, for you to play mechi 39 Mamelodi Sundowns inamaanisha una kitu.
Yaani in short, Kamanda, kwa miaka 4 Maema amecheza michezo 120.
Sio idadi ndogo, yani hiyo ni idadi kubwa ya mechi inayokuonyesha kwamba alikuwa rated kule. Na kitu kingine pia, unajua lazima ujiulize,
Japokuwa alikuwa anatokea benchi.
Na mechi alikuwa anaanza.
alikuwa anaanza wastani mzuri. Hizi mechi hizo 120 ni mechi alizoanza actually.
Naam.
Sasa kwa mfano ukiongeza na mechi ambazo hakuanza zinaongezeka, zinakuwa zaidi ya hizo.
Okay.
Ukifuatilia vizuri lazima ujiulize kwamba kwa nini Mamelodi Sundowns wamemzuia asijiunge na klabu nyingine kama Orlando Pirates ama Kaizer Chiefs. Ni kwa sababu ya ubora wake na wasingependa kuonekana kama wana strengthen adui. Lakini kwenye mashindano kwa mfano ya CHAN msimu huu, Neo Maema yuko kwenye top 10 ya chances created kwa watu waliotengeneza nafasi kubwa kwenye mashindano haya ya CHAN, pamoja na kwamba timu yake imetolewa ambako yeye alikuwa captain.
No.
Kwa hiyo hakuna doubt yoyote kwamba ni mchezaji mzuri. Na kwa swali lako kwamba anaendana na mchezaji gani, Neo Maema comparison yake labda ni Jean Charles Ahoua.
No. Okay.
Tofauti yao ni moja, kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anapenda kufunga. Kwa hiyo kwenye nafasi ambayo anaweza kutoa pasi mara nyingi atashoot kwanza, kutoa pasi hiyo ni option ya ziada. Neo Maema yeye ni kinyume chake, yeye sio mfungaji sana, yeye ni playmaker zaidi, ni facilitator.
Playmaker sana. Mchezeshaji sana.
Kwa hiyo faida ambayo Simba wameipata ni kwamba wana wachezaji wawili kwenye nafasi moja ambao ni watu tofauti sana, na wanaweza hata wakacheza timu moja pia, kwa sababu Maema anaweza akakupa option nzuri ya second striker nyuma ya mshambuliaji, anaweza kucheza akiwa anatokea pembeni pia, na hizi ni nafasi ambazo kwenye hii CHAN akiwa na Bafana Bafana tumemuona anacheza.
Oh.
Kuna wakati kocha yule Ntseki Molefi alikuwa anawapanga katika 4-4-2 washambuliaji wawili, Thabiso Kutumela pamoja na Maema, na kuna wakati alikuwa anachezesha 4-2-3-1 ambayo Neo Maema alikuwa mmoja kati ya wale watatu akiwa anatokea upande wa kulia. Kwa hiyo faida ambayo Simba wameipata ni kwamba nao wana Two different attackers, tofauti na msimu uliopita ambako Jean Charles Ahoua ni kama alikuwa ni disputed kwenye ile nafasi. Ndio maana alikuwa na watu wanamponda, lakini Fadlu ulikuwa umwambii kitu kwa sababu kwake yeye alikuwa anajua kwamba ana mchezaji, manake sub ya Jean Charles Ahoua like for like kikosini ilikuwa ni either Mutale au Awesu.
Ni kweli.
Na ukimuuliza Fadlu kwa hao wachezaji watatu anamrate Ahoua labda kwa 90%, alafu hao wengine anawarate kwa 70%. Yani kuna tofauti kubwa kati yao.
Yeah.
Lakini with addition ya Maema ina maana kwamba ana watu wawili ambao wanawania nafasi moja. Kwa hiyo kama wote wakipata the same game time, inamaanisha kwamba katika mazingira tofauti timu itakuwa na options.
Na Hansi, ulikuwa unazungumza katika kumbukumbu zangu kwamba Simba inahitaji mpishi. Mpishi ndio huyu amepatikana, Neo Maema.
Ya, ni aina ya kiungo ambaye atawasaidia Simba.
Okay.
Na kama ambavyo wenzangu wamezungumza, ukimtazama Jean Charles Ahoua na Maema ni wachezaji wawili tofauti.
No.
Namuona Ahoua kama risk taker, ni aina ya kiungo ambaye ni forward thinker zaidi, ni mtu ambaye haoni haja ya kupokea mpira akashuti pale pale au akapiga long ball kwenda pembeni. Lakini ukimtazama Neo Maema ni ball manipulator, ni aina ya kiungo ambaye anapenda sana kuficha mpira, ni kwa sababu amebarikiwa kuwa na kimo kidogo, lakini technically ni mzuri kweli kweli. Na waangalie wachezaji hao wawili, Jean Charles Ahoua ni right footed, atumia zaidi mguu wa kulia, lakini Maema ni left footed. Kwa hiyo hata kwenye ishu ya matumizi ya miguu ni vitu viwili tofauti. Huyu anatumia zaidi mguu wa kushoto, huyu mguu wa kulia. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukatumia kama namba 10 wawili kwa wakati mmoja, then ukawa na Kagoma nyuma yao. Kwa mfano unacheza na hizi timu labda Mtibwa sijui nini, unahitaji kuwafungua muda wote, unaweza ukawatumia wote wawili kwa wakati mmoja. Maema akatumika kama left sided number 10 and then Jean Charles Ahoua akatumika kama right sided number 10, kwa sababu wanatumia miguu miwili tofauti. Lakini kitu kingine ambacho nakiangalia, nadhani Fadlu msimu uliopita aliangalia midfield yake ilikuwa haijabalance vizuri.
Ndio.
Kwa sababu ukitazama midfield ya Simba msimu uliopita, nadhani hawakuwa na viungo sahihi ambao wanaweza kucontrol games kwa jinsi inavyopaswa. Unajua unahitaji kuwa na midfield ambayo ina viungo watatu wenye sifa tofauti. Unahitaji kuwa na defender, unahitaji kuwa na controller, unahitaji kuwa na creator. Hao ni viungo watatu tofauti. Nikitazama ile Simba namuona Kagoma ambaye ni defender zaidi. Yaani yale majukumu ya kiulinzi, interception, tackling na kila kitu anafanya vizuri. Then kwa timu ya Simba msimu uliopita, kiungo ambaye alikuwa na sifa za kuwa controller zaidi alikuwa ni Debora Fernandes Mavambo. Lakini kwa bahati mbaya hakuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo this time Simba wamekwenda kwa Kante.
Vipi kuhusu Fabrice?
Kante ya Fabrice Ngoma of course anaweza kufanya hicho kitu. Kante ni aina ya huyo kiungo ambaye anaweza akacontrol na kuamua timu inacheza vipi. So naturally Kante ni tunasema central midfielder, you see. Kwa hiyo unaweza ukawa na Kagoma unatumia kama defender, then Kante unamwambia nakutaka ucheze kama Khalid Aucho, uta control game. And then una Neo Maema ambaye anacheza kwenye tight areas, ana uwezo wa kuficha mali na ana uwezo wa kucreate, you see. Kwa hiyo unakuwa na midfield 3 ambayo imebalance, una creator, una controller, una defender. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho Fadlu alikuwa anakihitaji. This time ni kama amepata wachezaji ambao wanaweza kumuofa hicho kitu.
Okay, sawa.
Unajua Mkai,
Tarudi kwako huko, wala kuna shaka yoyote. Hayo bana, kama ilivyo kawaida, pati la maana kweli kweli.
Mzee, leo kuna waka taifa pale, na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeandaa tamasha kubwa la Bongo Flava na Singeli baada ya mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco siku ya leo ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam.
Na nikwambie tu wasanii wafuatao watakuwepo: Dogo Paten atakuwepo, lakini Dogo Rema atakuwepo, K Pizzo, Wizo San, Stamina, The Voice atakuwepo ndani ya bomba, na Baro Baro, Vanillah, Bana Boy, Barnaba, Ruby, mzee wa Bwax, Stamina, Chino, Fobi ambaye ametoka hapa na Bill Nass, bila kumsahau Abby Chams na Mario kwa mpigo zaidi.
Naam. So dakta kabisa kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.